Platform ya wamama kuongea na kuchangia, kuangalia vitu zote zinaendelea katika maisha ya wamama, sababu sisi kama wamama hatuna platform ya kuongea vitu zetu. Sasa vile tumekuja pamoja siku ya leo huku Bungoma kwa Tourist Hotel, tumekuja tuchunguze na tutengeneze hiyo platform yenye wamama wote watasimama na waongee mambo yao yatekelezwe, iwe kwa county, iwe kwa ward ama kwa country. Sisi kama wamama tunataka tusikizwe. Sisi kama wamama tunataka tupewe hiyo platform ya kujiexpress. Tumeshindwa mahali pa kuongelea, sababu tukienda mtu mmoja kwa ofisi hatutasikilizwa. Lakini tukikuja pamoja vile tumekuja hivi, tukiingia kwa ofisi iwe ya governor, iwe ya president, wanaweza kutusikiza.
Naitwa Honorable Elizabeth Murunga Situma. Na ni madhumuni yangu siku ya leo kusema kuwa kuleta wamama katika kujumuika pamoja na wao katika siku hii yetu ya Revolution of Western Women, sauti ya wamama. Na madhumuni yetu ilikuwa wamama wa Bungoma tukuje pamoja, tushikane mikono, tutembee pamoja, tuwe nguzo katika jamii yetu, tusiwe tu wamama ambao tukiamka asubuhi tunafuata wanasiasa. Tunataka wanasiasa wakati wa siasa ikukuja wakumbuke wamama, wakati wanasema empowerment wa empower wamama. Tuwe na platform yetu ile tunaweza kuwa tunasema mama ni nguzo ya jamii, akiwa mama ana kitu ambacho anafanya. Wakati tunasema kuwa tuna wamama kuwa ni hustler, tuna wamama kuwa ni mama mboga. Kenya yetu saa hii hata kwa jumla kuna wale ambao wamesoma hawana kazi, kuna wale ambao wanaweza kufanya biashara, biashara yenyewe kufanya hawana madhumuni, hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. So tunaomba kuwa serikali yetu ikumbuke wamama. Wakati walisema two third gender, two third gender ifikie wamama, na wamama katika kila county ama kila constitution katika country yetu, at least wachukue wamama kuwa kipawa cha mbele, kwa sababu wamama wamekuwa ni wale watu ambao wanaijibika. Tusichukuliwe tu wakati wa siasa peke yake. Wakati siasa imeenda, watuletee maendeleo, na ili wanapotuletea maendeleo, hii maendeleo ije isaidie wamama wote kwa jumla. Isiwe ni specific woman, isiwe ni specific clan, isiwe ni specific tribe. Sisi wote kama wamama, haswa kale wamama wa Western, tumesahaulika sana.
Ya Kenya na nguzo ya familia. Bila mama hakuna lolote litasonga mbele. Tukianzia kwa nyumba hadi kwa nation yote hadi kwa dunia yote nzima, mama aheshimiwe. Mimi nina huzuni sana nikiona mama anadhulumiwa, mama anauawa, wamama wengi wameuawa, wasichana wameuawa. No, ukiua mama unaua mama yako, kwa sababu mama ndiye alikuzaa. Msichana huyo ni dada yako, huyo dada yako usimuue, huyo mama usimuue, ni mama zenu. So ninaomba watu wote kwa nchi yetu ya Kenya waweke amani, hasa walinde watoto wetu wasichana na walinde kina mama. Na niko naenda kuongea mambo ya gender based violence nikiwa ndani ya revolution ya kina mama wa Western. Sisi pia wamama wa Western in revolution hii tunashutumu gender based violence. Wamama wanapigwa, wamama wanadhulumiwa, wamama hawana sauti katika jamii. Ndiposa tunasema mama aheshimiwe. Tunapata mambo ya HIV inakuja kwa sababu ya gender based violence. Tunapata mambo ya early pregnancy, watoto wetu wanapata mimba za mapema. Na naomba wamama, tukiwa ndani ya revolution hii, tulinde watoto wetu wasichana. Mtawalinda? Yeah. Watoto wetu wasichana wasome. Yes. Wakisoma jamii yetu itakuwa mzuri.
And najiunga pamoja nanyi katika mkutano huu wenu kukashifu mambo ama dhuluma ambayo imekuwa ikiendelea kwa wamama. Wamama, sisi wote tulitoka kwa wamama, na ukidhulumu mama umedhulumu jamii nzima. Kwa hivyo mambo kama yale tumekuwa tukisikia ya kwamba mama akitaka nafasi mahali popote, labda anatafuta kazi, lazima atumiwe, labda mama anatafuta basari, lazima atumiwe na watu ndio wampe basari. Sisi ama mimi kwa niaba ya wamama hawa na wanasiasa wote pamoja na wanaume wote, ninakashifu na ninalaani hizo tendo kabisa. Wamama hawa wapewe heshima. Wamama hawa wapewe nafasi ya kutosha ya uongozi kama sisi wanaume.